Na kupanua uwezo wa kufikiri kuliko kujifunza neno la Mungu. Hakuna kitabu kingine chenye uwezo wa kuinua fikra na kuboresha vipaji vyetu kama vile ukweli sahihi ulio katika Biblia. Iwapo watu wangejifunza neno la Mungu kama ipasavyo, watu wangekuwa na akili pana, tabia njema, mipango bora ambamo ni vigumu kuonekana siku hizi. Jiwekee ratiba ya kusoma neno la Mungu mwaka huu. Tumesikia anasema waliosoma Biblia kwa mpango tukawa wachache na mimi nikiwemo. Onyesha tu kama wawili watatu. Sasa anasema tujiwekee ratiba ya kusoma neno la Mungu mwaka huu ili tuongeze uwezo wa akili, tabia njema na uwezo wa kupanga vizuri maisha unapojiandaa kumlaki Yesu Kristo anapokuja upesi. Mungu awabariki.